NEMC TV, mazingira yetu, uhai wetu.
Nishukuru sana wenzetu wa Sinotang kwa kuchukua hiyo fursa, na TIC tuwapongeze sana kwa kuwaonyesha wadau wetu wa uwekezaji kuja hapa kutumia hili eneo sasa kwa ajili ya kuanzisha industrial park. Jambo hili litaongeza mapato kwa nchi, litaongeza mapato kwa mkoa wa Pwani, litaongeza mapato kwa halmashauri ya Kibaha, lakini litaongeza mapato kwa wananchi mmoja mmoja, kwa sababu tutakuwa na viwanda vingi hapa vitakavyofanya kazi na mwisho wa siku tutatengeneza ajira za watu wengi na kujenga uchumi. Lakini haya mambo haya yote kwa eneo hili la Kibaha hatutaki kufanya makosa yaliyofanyika maeneo mengine. Jambo la kwanza lazima, ndio maana nimekuja hapa kuangalia kila kinachoanza kufanyika lazima kifanyike kwa utaratibu wa kujali mazingira. Nimefurahi leo asubuhi nimepewa ripoti kwamba eneo hili linaandaliwa SEA, Strategic Environmental Assessment. Kwa muktadha wa kimazingira eneo hili inatakiwa ifanyike kitu inaitwa nini? SEA, Strategic Environmental Assessment. Hili ni andiko kubwa ambalo litasainiwa katika ofisi yangu kwa ajili ya eneo lote hili. Lakini hapa tuna eneo la viwanda. Manake SEA itakuwa ni jambo kubwa, lakini ndani yake kutakuwa na nini? Na viwanda, hii industrial park ya Sinopec. Sasa kwa utaratibu, kiwanda chochote hakiwezi kutakiwa kuanza kujengwa, lazima kifanyiwe EIA. Viwanda vilivyokuwa vimefanyika, vimejengwa miaka ya nyuma ambavyo havikufanyiwa EIA, sasa hivi ndio vinafanywa environmental audit. Sasa eneo hili la ujenzi wa viwanda lazima lilipaswa kwanza lifanyiwe EIA. Niwashukuru sana Sinotang, jina gumu kidogo, kwa kuanza mchakato wa EIA. Lakini hapa nilikuwa naangalia, sababu kila kitu nimeweka katika mfumo hapa kuangalia. Nimeona mchakato huu umekuwa registered tu, lakini bado haujaendelea, haujaenda kote. Lakini hapa tufahamu kwamba kutakuwa na viwanda vingi vyenye sifa tofauti, na kila kiwanda kitakuwa na sifa yake ya kufanyiwa EIA ya kwake. Kwa sababu huwezi ukasema kiwanda cha EIA cha kutengeneza mfano madawa viuatilifu ukafananisha na eneo lingine kutengeneza juisi ya matunda, ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo kwa takwa la kimazingira kila eneo linatakiwa lifanyiwe EIA yake kwa mujibu ya aina ya kiwanda kitazoweza kuwa hapa. Eneo hili ni kubwa zaidi ya, mmeniambia ekari ngapi? 2500. Ekari 2500, maana yake tutakuwa na several park za viwanda katika ile main industrial park. Maana yake kila eneo litakuwa na sifa yake ya eneo gani hilo kiwanda kinachofanyika. Kwa hiyo maana yake kila kiwanda lazima kifanyiwe nini? EIA. Lakini kwa hapa nilivyoangalia hizi document, inawezekana mwekezaji ana nia njema, lakini consultant inawezekana asimshauri vizuri. Ofisi yangu imeweza kupokea maeneo mbalimbali yakiwa na changamoto. Baadhi ya maconsultant wanafanya kazi bila kumsaidia vizuri client ambao mteja wake kumweleza nini kinatakiwa kifanyike katika muda gani. Wengine wanachukua kazi tu, na nimeshapata document sehemu zingine, mtu anachukua kazi copy and paste document sehemu fulani, anachukua anaicopy anaipaste katika maeneo fulani. Kwa hiyo hapa eneo hili hatutaki tufanye makosa. Nilichogundua kwa haraka haraka hapa, nimeona kuna jambo lazima consultant wako afike ofisi ya EA ya NEMC kuja kueleza na kupata maelekezo sahihi nini kinatakiwa kifanyike hapa kabla hajaendelea mbele zaidi, kwa sababu anaweza akafanya kazi ambayo ikawa ni tofauti na matakwa ya hapa kinachotakiwa kifanyike kwa mujibu wa kimazingira. Kwa hiyo niagize kwamba consultant ambao mmesema ni kampuni gani? Sanmark, afike ofisini, ofisi makao makuu ya NEMC, aje kupata maelekezo yaliyokuwa sahihi ya environmental certificates zinazotakiwa zifanyike katika eneo hili la kiwanda katika hili paki hii. Tumeelewana? Hatutaki tufanye makosa, kwa sababu mtu hapa anaweza akaja sema ninafanya EIA, kumbe anachokifanya ni vitu viwili tofauti na matakwa ya hapa. Hii ni special area inataka special treatment katika environmental issues.
4 years, the industrial park should be full operational.
It means that we were talking about 2026.
Yeah, 2025 to 2026.
2026, okay?
Yeah, but the first phase in 2024, we should have more than 100 industries settling in the park already. In 2024. Yeah.
But I make sure that all the industries have environment.
Yeah, assessment, yes.
That's our requirement.
Yes, yeah. They're very important, yeah.
Thank you very much.
Yeah.
Lakini niwapongeze sana. Huu ni uwekezaji mkubwa ambao utakuja kuleta sura tofauti sana ndani ya Tanzania, lakini katika mkoa wa Pwani kwa ujumla wake.
TV, mazingira yetu, uhai wetu.